Kesho nitazungumza na umati uliokuwepo hapa kesho, vijana wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Lakini leo na kazi ya kwenda kuweka jiwe la msingi kwenye reli yetu inayotoka Mwanza kwenda Isaka, lakini na kazi ya kufungua maji, mradi wa maji kule Misungwi, halafu nitapita kusalimia wananchi. Lakini jana nimefanya kazi moja nzuri sana ya kuzindua kiwanda cha kusafisha au kuyeyusha dhahabu ambacho ni cha kwanza kwa Afrika Mashariki kwa ukubwa na kazi yake, ambacho kiko hapa Mwanza.
Mungu akubariki mama.
Amina, amina. Lakini jana hiyo hiyo tukafungua tawi kubwa la Benki Kuu ya Tanzania hapa Mwanza. Tunaleta miradi mikubwa kwa sababu tunataka Mwanza iwe kituo cha biashara kwa nchi zote za maziwa makuu. Mwanza iwe kituo cha biashara. Biashara zote za nchi hizo chanzo chake kiwe Mwanza. Na ndio maana tunakwenda kujenga reli, tunaweka mabenki makubwa, tunakwenda kumaliza tatizo la maji. Leo tunamaliza Misungwi, lakini maeneo yote tutakwenda kumaliza. Tunakwenda kuhakikisha umeme wa kutosha uko Mwanza ili viwanda na miradi mingine iweze kutekelezwa ndani ya Mwanza. Kazi iendelee babangu. Lakini ndugu zangu, nimesimama hapa, nimesimama kuwasalimia, lakini najua kuna changamoto chache mnazo katika eneo lenu. Changamoto ya kwanza najua ni swala la stendi ya mabasi, lakini pamoja na soko kuu kwenye jiji la Mwanza. Nataka niwaambie kwamba hii miradi tunaifahamu na tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 39 karibu 40, kwa sababu ni 39.7 bilioni 39 milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa stendi pamoja na soko kubwa hapa Mwanza. Lakini najua changamoto nyingine ni barabara inayotoka Buhongwa kupita Kishiri kwenda Igoma. Hiyo barabara ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, na mimi ndiyo mrithi na waahidi itajengwa. Lakini maji ni changamoto nyingine ndani ya eneo hili. Lakini waambie kwamba tuna mradi mkubwa wa maji wenye mabilioni ya euro, ule mradi wa Butimba utaleta maji mpaka huku maeneo yote yataenea maji. Mwanza oye! Serikali ya CCM oye! Changamoto nyingine, najua kuna upungufu wa umeme katika maeneo ya pembezoni, maeneo ya Lwanima, Kishiri, Igoma na Luchelele, kote huko hamna umeme wa kutosha. Tuna mradi tunaita mradi wa ujazilizi ambao utapita kumalizia vijiji ambavyo viko karibu na miji. Lakini jengine ni kwamba kama mlivyosikia kwenye bajeti, tumepunguza gharama za kuunga umeme kutoka ngapi mlikuwa mnalipa 300,000,
320,000 mama.
sasa hivi ni 27,000 tu. Lengo ni kwamba wananchi wote waunge umeme, umeme utumike kwa mambo ya kiuchumi. Anayenyoa, anayefanya welding, kuchoma vyuma, atakayetengeneza screen za kuuza, umeme utumike kwa mambo ya kiuchumi ili tustawishe maisha yetu. Lakini pia jengine, Najua kuna tatizo la fidia kwenye maeneo ambayo halmashauri ilichukua. Fidia zile zilikuwa karibu bilioni 9, karibu bilioni 10, kwa sababu ni bilioni 9.7. Lakini tayari halmashauri imeshalipa bilioni 4. Zilizobaki tunazitenga kuja kumaliza kulipa fidia. Ngoja wanaume, haipo au ipo? Iko hali mbaya. Nije niifungue. Mkuyuni oye! Sasa ngoja niwaambie, nikitoka mimi makamu wa rais anakuja, atakuja kufungua hiyo wodi na miradi mengine ambayo mimi sitaigusa, makamu wa rais atakuja kuifungua. Ndugu zangu, nadhani kwa asubuhi hii yatoshe hayo, si ndio? Si tumeonana, tumeshasalimiana. Mwanza oye! Mkuyuni oye! Butimba oye! La mwisho ndugu zangu, la mwisho tumesema kazi iendelee, kila mmoja alipo, wanawake kwa wanaume, twendeni tukafanye kazi. Anayechimba achimbe vizuri, anayeuza mitumba auze vizuri, kwa kufuata sheria na kwa kufuata maeneo mtakayopangwa. Sawa ndugu zangu, ili wote, kila mmoja tufanye kazi, tujenge taifa, uchumi wetu uende mbele. Naambiwa watoto wanakaa chini. Hiyo ni kazi ya halmashauri ndugu zangu. Tutawakamata halmashauri tuhakikishe, tutakamata halmashauri na sisi serikali kuu tuhakikishe madawati yanapatikana. Butimba oye! Haya, sasa mgeni nimefika, nimeanza, nimeongea, wenyeji hawajaongea. Ngoja nimpatie mbunge wenu naye aongee.
Nyamagana oye! Hem, tunyoshe wote mkono tuonyeshe furaha na upendo kwa mama kutusalimia leo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kusimama hapa kata ya Butimba pamoja na Mkuyuni kwa ajili ya kuwasalimia wananchi wako. Sisi tunakupenda na tunakuahidi ushirikiano wakati wote ambao utakuwepo, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa uchache kama ulivyoongea, kwanza tunakushukuru sana kupitia wizara yako ya TAMISEMI, kupitia waziri wako Ummy, tayari tumepokea shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu ya wilaya ambayo ilikuwa haikizi mahitaji sawasawa. Lakini Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, barabara ya Buhongwa uliyoitaja hapa kutoka Mkuyuni kwenda Kanyelele, Tambukareli kwenda mpaka Mahina, kuna barabara nyingine ya kilomita 11 na iko kwenye mpango wa TACTIC. Mheshimiwa Rais, umeleta mpango wa TACTIC kwenye bajeti yako, tunaamini na sisi tutaipitisha kwa kishindo ili barabara hii ije ijengwe. Tunaomba ruhusa yako Mheshimiwa Rais, hilo liweze kufanyika. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, najua hapa niko na madiwani wangu wawili wa Butimba na Mkuyuni. Ikikupendeza, kwa sababu ndio waliotusaidia na wananchi hawa, basi na wao wakusalimie na uwasikie. Zaidi ya yote, mama yetu, hapa Butimba tunao mradi wa maji kama ulivyosema wa bilioni 70, na imani yetu ukamilike mwakani mwezi wa 4, wananchi wa Nyamagana wapate maji. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na Mungu aendelee kukutunza. Asante sana.
Amina, amina. Lakini kabla madiwani, Waziri Ummy yuko hapa nanyi. Ningependa wasalimie, lakini aje apande huku juu ili mmuone.
TAMISEMI.
Mwanza oye! Butimba oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, mtanisikia ndugu zangu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, binafsi nimepata fursa hii ya kusalimia, lakini pia niwahakikishie wanamwanza pamoja na watu wa Butimba na kata hii kwamba kazi inaendelea. Kuanzia Machi 2021 hadi sasa, Rais Samia ameshaleta shilingi bilioni 3.9 kwa ajili ya kuboresha elimu katika mkoa wa Mwanza. Na watu wa Nyamagana, Mwanza jiji, mmeshapata milioni 379 kwa ajili ya kuboresha madarasa ya msingi na sekondari katika jiji la Mwanza. Samia Suluhu oye! Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais Samia ameendelea kuendeleza kazi ya elimu bila malipo. Tayari zaidi ya bilioni 500 imeshaletwa katika jiji la Mwanza. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, kuanzia mwezi wa 4 hadi sasa tumeshaleta milioni 500 kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu ya wilaya ya Nyamagana. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais alikuwa hapa tarehe 1 Mei 2021 na akatuelekeza tupandishe madaraja walimu wote wa msingi na sekondari. Mheshimiwa Rais, umetekeleza ahadi yako. Kuanzia sasa walimu wote waliostahili kupanda madaraja katika halmashauri ya Mwanza 1135 wamepandishwa madaraja. Maana yake kuna utulivu katika shule zetu, watoto watasoma bila shida. Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan, akiahidi anatekeleza. Mheshimiwa Rais, naona haya ni machache ya kusema, ni kwamba walimu wote wa Nyamagana waliopaswa kupanda madaraja 1135 tumewapandisha madaraja na wamefurahi na wanakushukuru sana. Tunaamini watoto wetu watasoma kwa amani na utulivu katika madarasa yao. Asante sana Mheshimiwa Rais. Nimalize tu kwamba Rais Samia ametoa milioni 500 kwa ajili ya kutengeneza barabara za jiji la Mwanza ambazo hazikuwahi kutengenezwa. Asante sana mama, lakini tutaendelea na mradi wa TACTIC. Asante.
Waziri Ummy oye! Hiyo ndo kazi ya kina mama, ndugu zangu. Ukimuweka mama mambo yanakuwa. Na tuna mama kwenye TAMISEMI, tuna mama kwenye afya, tuna mama ofisi ya waziri mkuu, tuna mama pia kwenye elimu, na mambo kote yanakwenda safi kabisa. Hiyo ndio kazi ya kina mama, na tutaendelea kuongeza wamama katika sehemu tofauti tofauti ili mambo yaende vizuri. Ndugu zangu, Mungu awabariki. Naomba sasa mturuhusu tuendelee na msafara. Leo siku ni ndefu, mambo ni mengi, vituo vya kusimama ni vingi. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, sisi tunaendelea na kazi ndugu zangu. Mnataka nichangie ofisi ya CCM? Oh. Nataka milioni 5. Nilichangia lakini hamjamaliza. Kwa nini sasa hamjamaliza na mimi nimechanga?
Bwana nye. Mmeingiza wanachama wangapi wapya?
Kwa mwaka huu, mwaka jana tumeingiza karibia wanachama 4,300.
Kweli? Basi mna milioni 5 nyingine. CCM oye! Haya, 5 nyingine kutoka kwa mama. Haya, asante sana.